Jambo lingine ambalo la kutia matumaini ni kwamba mfumo wetu huu ni tofauti na mifumo ya vyama vingine. Sisi tuna mtaratibu wa kuchujana. Kwa hiyo ukiingia unajua au utafika au utakomea njiani. Mfumo upo. Amenifurahisha mgombea mmoja, mama yule anasema wajumbe si watu, wajumbe ni watu. Wajumbe ni watu, sio miungu, ni watu. Ila wanatazama halafu wanachuja, halafu wanasema wewe subiri, Dr. Johannes wanaamua. Ndio maana utaratibu wetu unawapa fursa wao waamue kwa niaba ya wanachama. Sasa sisi tulianza hili zoezi kwa watu kuchukua mafomu, wakachukua, nasikia nyinyi mlikuwa 22 kwa wabunge, hamkuniambia madiwani zaidi, maana kata ziko karibu 20 na ngapi? 25, 27, 27. Kwa hiyo wakachukua udiwani, wakachukua ubunge. 155 walitaka ubunge, 27. Hata ukigawa 155 ukagawa kwa 27 utaona tulikuwa ndio. Kwa hiyo ilikuwa lazima kuchuja. Sasa tukachuja na utaratibu mpya huu. Zamani ilikuwa tuwalete wote wajipange hapo, na miaka iliyopita walikuwa wakigombea mpaka 100. Sasa unaleta wagombea wengi kuliko wapiga kura, halafu wagombea wenyewe wanaanza kuombana kura, maana hawajuani. Anasema nichague mimi, anasema mimi nikuchagueje na mimi ni mgombea? Ndio ulikuwa mfumo wetu wa zamani. Tukasema hapana, lakini tunatafuta mmoja. Huko nyuma tukaandika kwenye katiba, tukasema nafasi moja igombewe na watu wangapi? Watatu. Lakini tukaja kukutana na mgogoro kweli. Tulipopata maombi ya wanaotaka ubunge Tanzania nzima, wakaja 41,000. Sasa ukisema ni watatu na majimbo yako 272, ukizidisha unaona hawafiki elfu. Sasa itakuwaje? Unaacha watu wengi sana nje ya nini? Nje ya mfumo. Kwa hiyo tukaitisha mkutano mkuu tena kwa mtandao. Sisi ndio chama kikubwa cha kwanza kuitisha mkutano mkuu kwa mtandao. Tukabadilisha katiba, tukatoa mamlaka kwa kamati kuu iongeze idadi ya wagombea. Ndio maana mliokuja mmekuwa wengi zaidi kuliko ile idadi ya watatu. Lakini mmeenda kwenye mfumo wetu, mmepigiwa kura wale walioruhusiwa kutumia kura. Baadaye tumepata mtu mmoja wa hapa Arumeru ambaye ndiye ameteuliwa na halmashauri kuu ya taifa. Kwa hiyo kwa utamaduni wetu sisi wa Chama cha Mapinduzi, mgombea wetu hapa sasa ni Dr. Johaness Lukumay, au sio? Amepita katika tanuru la moto la wajumbe si watu mpaka akafika hapo alipofika.
Hasa tukizingatia tuko katika kipindi muhimu cha kampeni, kipindi muhimu cha kuwanadi wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi, kipindi muhimu cha sisi wa Tanzania kutumia fursa yetu kupiga kura ili chama kikishinda kiende kuunda dola kwa ajili ya maslahi yetu na maendeleo yetu, kwa ajili ya kutuletea maendeleo sisi wa Tanzania, sisi wana Arumeru na sisi wananchi wa Arusha. Ndugu zangu wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nimevutiwa na kazi kubwa zilizofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kazi alizozifanya kwa kipindi cha miaka 4 alipochukua uongozi wa nchi hii baada ya kifo cha rais wetu mpendwa Magufuli. Mama Samia alibeba wajibu huu kwa uadilifu mkubwa, kwa upendo mkubwa, bila kuogopa, Ameonyesha uthubutu, ametuonyesha kwa vitendo anaweza, ametuonyesha kwamba ni kiongozi bora, ni kiongozi anayefaa kutuongoza, na sasa tunawajibika kwa kipindi kingine cha miaka 5 kumpa nafasi akaongoze tena, akatuletee maendeleo sisi wa Tanzania kwa ujumla wetu.